Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, katika mfululizo wa kuelezea dinullahi alhaq, Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani katika sura nyingi tu akisisitiza kwamba Waislamu tufate njia iliyonyoka, na njia iliyonyoka ni njia ya Ahlul Bait alayhimus salam. Kama mara nyingi tumekuwa tukithibitisha kwamba kuna njia moja tu katika Uislamu ambayo ni njia ya Uislamu na ni njia ya kuifuata Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kufuata njia ya Ahlul Bait alayhimus salam ambaye kiongozi wao ni mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwana subula salam. Yani kuna subuli nyingi, kuna njia nyingi, lakini hii Qur'ani na Mtume wanaongoza watu. Ukisha kumfata Mtume na Qur'ani utaongoka wewe kwenye subula salam, kwenye njia ambazo ni za salama. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, na kufuata Mtume na Ahlul Bait alayhimus salam kunawatoa watu hao min adh-dhulumat, kutokana na viza, kiza, ila nur, kupeleka kwenye nur biidhnihi, wa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wayahdihim ila siratin mustaqim, na atawaongoza kwenye njia iliyonyoka. Naam. Kisha akasema hiyo ni surati Al-Maida aya ya 16, na katika Suratul An'am Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul An'am aya 153, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun. Yani hakika hii ndio njia yangu mimi iliyonyoka, fattabi'uhu, basi fateni, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, msifate hizo njia nyingine hizo zikakuwekeni mbali na njia yangu hii iliyonyoka. Dhalikum wasakum bihi, hivyo ndivyo alivyokuhusieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mungu. Sisi waumini tunashuhudia kwamba Mwenyezi Mungu kweli alituhusia na Bwana Mtume alituhusia pale alipotuambia kwamba inni tarikum fikum thaqalain, nimekuachieni vizito viwili. Akataja kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa itrati ahla baiti ma in tamassaktum bihima lan tadhillu min ba'dihi abada, kuonesha wazi kwamba wala tattabi'u subula ilikuwa ni hizo njia nyingine zisizokuwa Qur'ani na Ahlul Baiti alayhimus salam. Naam. Kwa hivyo tunawaambia maadui wa Ahlul Bait alayhim salam na maadui wa Shia kwamba nyinyi ni mangedere, kwa sababu mlipoiacha njia ya Ahlul Bait alayhim salam mmefata dini ya mangedere na manyani. Na tutathibitisha katika mada hii kwamba Ahli Sunna wal Jamaa ndiyo waliokengeuka njia ya Qur'ani na Ahlul Bait alayhim salam, wakauchanachana Uislamu kwa kufuata watu wengine, kwa mfano Abu Hanifa, Maliki, Hanbali na Shafi'i, wakawafanya wao ndiyo njia. Njia hizi ndizo hizo subula fatafarraka bikum an sabili, zilizofarakisha Uislamu kutoka njia iliyonyoka. Naam, kwa hivyo tunawaambia jawabu yenu iko katika aya ya surati Ibrahim alayhi salam, Ibrahim sura ya 14 aya ya 12 inasema, wama lana alla natawakkala ala Allahi waqad hadana subulana wala nasbiranna ala ma adhaytumuna wala nasbiranna ala ma adhaytumuna wa ala Allahi falyatawakkalil mutawakkilun. Naam, kwa hivyo wama lana alla natawakkala ala Allahi, tuna nini sisi? Kwa nini tusimtegemee Mwenyezi Mungu? Tunamtegemea Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba nyinyi mko mamilioni ya masunni katika ulimwengu, muna petrol dollars, pesa za mafuta, nchi za kitajiri, misikiti mikubwa mikubwa mnajenga, maimamu wanalipwa mapesa mamilioni ya pesa, lakini wakad hadana subulana, Mwenyezi Mungu ametuongoa kwenye njia hizi. Wala nasbiranna ala ma adhaitumuna, tutaendelea kusubiri kwa yale ambayo mmetuudhi. Anakuja kidudu mtu anasema mashia makafiri, mashia makafiri, kama hiyo dini ni ya shangazi lake au la baba yake au ya shangazi lake. Tutasubiri, tutavumilia maneno yenu haya ya kuudhi. Wa ala Allahi falyatawakkalil mutawakkilun, kwani wenye kutegemea na wamtegemee Mwenyezi Mungu. Naam, na tutafanya hivyo, tutaendelea kufanya hivyo. Naam.
Lakini dini yenu ni dini ya mangedere na manyani kama tutakavyothibitisha katika mada hii insha Allah. Naam, ndugu Waislamu, kuthibitisha kwamba dini ya Ahlusunna wal Jamaa ni dini ya mangedere na manyani, kuna dalili nyingi, na mimi nitatosheka kwa kuweka darasa ndogo hapa, kutoa mfano mdogo tu katika sehemu hii ya kwanza, na tutaendelea inshallah sehemu ya pili na sehemu ya tatu kama tutakavyojaliwa inshallah. Tunajikita kwenye kitabu kinachoitwa Al-Isali fil Muhalla bil Athar. Hichi ni kitabu muhimu sana cha fiqhi, cha sheria za dini ya Ahli Sunna wal Jamaa, kilichoandikwa na al-Imamu al-Jalili al-Muhaddithu al-Faqihu al-Usuli Abu Muhammad Ali bin Ahmad bin Said bin Hazm al-Andalusi, Ibn Hazm kwa ufupi. Naam, nani asiyemjua Ibn Hazm? Huyu ni kifaru wa Ahli Sunna wal Jamaa katika fiqhi na katika mambo ya riwaya na tahqiqi ya riwaya katika ilmu al-jarh wa ta'dil. Kitabu hichi kimehakikiwa na Dr. Abdul Ghaffar Suleiman al-Bandari. Naam, Msaudi huyu. Juzu thani ashara, nitakwenda kwenye juzuu ya 12 ambayo inazungumzia mambo ya alhudud, mambo ya sheria za jinai, almuharibina, asirqa, sharibul khamr wa ta'zir. Inazungumzia mambo hayo katika juzuu hii. Naam, na kitabu hichi kimechapwa na Manshurat Muhammad Ali Baidun ambayo iko Beirut, Darul Kutub al-Ilmiya, Beirut, Lubnan, na nimeweka chapa yake na wapi kinapatikana. Nimeweka hapo wasije kusema kwamba tunasoma vitabu ambavyo vimechapwa na Mashia vinawazulia Masunni au vinawazulia Ahli Sunna wal Jamaa. Niliwahi kumsikia kijana mmoja, Abu Jafari, huyu mwenye picha hapo kwenye video yake, sijui kwenye video yake anachukua vitabu vya Kisuni anavipotosha. Ya akhi, mimi nitapotosha vitabu vya Kisuni ya akhi? Mimi mwenyewe nimetoka katika madhehebu haya ya mangejere na manyani, nimeyaacha, nimekwenda katika madhehebu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Naam, nisije nikawa udhur na udhuru yoyote siku ya Kiyama, maanake kuna watu watajuta siku ya Kiyama, kwa nini wasimsikilize Mtume, kwa nini wasimfuate Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Qur'ani kwa kusimulia jambo hili katika sura ya 25 Al-Furqan, aya ya 27 inasema wa yauma ya'udhu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Ile sabila tuliisoma huko mwanzo, siku ambayo dhalim atatafuna mkono wake, mikono yake ataitafuna, vidole vyake atavitafuna. Yaqul, atasema ya laitani, laiti ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, laiti ningefata njia pamoja na mtume. Njia pamoja na mtume utaifuata vipi wewe kama umewaacha itra ya mtume, ahlul bait wa mtume? Huwezi kufata. Mtume kakwambia inni tarikum fikum thaqalain kitabullah wa itrati ma in tamassaktum bihima lan tadhillu min ba'dihi abada, hamtopotea kamwe. Kwa hivyo tumeacha dini ya kiahli sunna ya mangedere na manyani kama tutakavyothibitisha, tumekwenda kwenye dini ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ili tusije tukasema siku ya Kiyama kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika surati Al-Furqan, akasema wa yauma ya'udhu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Naam, aya ikiendelea kusema aya 28, ya wailata laitani lam attakhidhu fulanan khalila, ole wangu, ole wangu, laiti nisingemfanya fulani kuwa ndiye rafiki yangu. Na Qur'ani ni kitabu cha ajabu sana. Fulani huyu sijui ni nani aliyewaondoa watu katika hadithi Thakalain akawapeleka Saqifa. Mtu huyu atajuta, anasema ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Sasa huyu fulanan khalila ndiye aliwatoa watu katika sabili ya mtume, njia ya mtume. Kisha anasema laqad adallani ani dhikr ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khadhula. Naam, laqad adallani, majuto haya yanakuwa majuto mjukuu, amenipoteza ani dhikri, kutoka kwenye nini? Kukumbuka yale aliyoyasema Mtume sallallahu alayhi wa sallama, baada idh jaani, baada ya kunijia ukumbusho. Mtume akasema Inni tarikum fikum thaqalain. Na watu wanasahau baada ya kufumba macho bwana mtume wanakwenda zao kwenye klabu ya Saqifa. Kwa hiyo wanasema lakad adallani ani dhikri ba'da idh jaani wa kana ash-shaytanu lilinsani khadula. Shaitani ni kwenye kumbetray mtu tu, ni kwenye kumcheza shere tu mtu. Naam. Waqala ar-rasul, mtume atasema siku hiyo, naam, ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Watu wameiacha Qur'an, wanaisoma vizuri, mahufadhi masha Allah, wakisoma katika misikiti yao masha Allah, lakini je, wanaifuata Qur'ani wapi? Wanaifuata Qur'ani namna gani? Na wamekwenda kuwafuata Abu Hanifa na Maliki na Hanbali na Shafi'i, wamewatengenezea dini ya mangedere na manyani kama tutakavyokuithibitisha humu insha Allah. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema tena katika surat Al-Furqan sura ya 25 aya ya 31, mara tu baada ya hizi ambazo nimezisoma. Mwenyezi Mungu anasema wakadhalika ja'alna likulli nabiy aduwwan minal mujrimin wakafa birabbika hadiyan wa nasira. Na hivyo ndivyo ilivyo kwamba Mwenyezi Mungu amejalia kwa kila nabii aduwan, amejalia maadui, minal mujrimina, maadui wahuni hawa, miongoni mwa wahuni watenda mawaovu. Wakafa birabbika hadiyan wa nasira, na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa ni hadiyan, ndiye mwenye kuongoa, wa nasira, na mwenye kushinda. Atokezea mtu anapinga maneno haya Qur'an al-Karim, asema Mwenyezi Mungu kajalia kwa mtume watu wema watupu waliomzunguka kama malaika. Hapana shekhe, Mwenyezi Mungu amesema wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa, amemjalia maadui miongoni mwa wahuni na watenda maovu. Hawa waliowapeleka Ahlusunna wal Jamaa wakawatengenezea dini ya mangedere na manyani, ndio hawa wahuni waliokuwa wameharibu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dini ya mtume wakaigeuza ikawa ni dini ya mangedere na manyani, dini ya kuua na kumwaga damu na dini ya kutenda uchafu, kama tutakaoeleza inshallah katika audio zitakazokuja. Naam. Ama katika surati Al-An'am sura ya 6 aya 112, Mwenyezi Mungu amerudia maneno yake yale yale. Nazungumza haya, nazungumza kwa kutumia Qur'an al-Karim ambayo ndiyo ncha moja ya dhehebu la Mtume sallallahu alaihi wasallam ambalo ni Ushia, Qur'ani na Ahlul Bait alayhimus salam. Inasema aya 112 ya surat Al-An'am, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwa ash-shayatin al-insi wal-jin yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'alu fadharhum wama yaftarun. Naam, asema hivyo hivyo, arudia tena formula ile ile, maneno yale yale, kuonesha kwamba hii ni serious, ni muhimu. Amejalia likulli nabii aduwa shayatina, maadui ambao ni mashetani wa kibinadamu na mashetani wa kijini. Hakuna sababu ya kutokuelewa hapa. Mashetani hawa watakaoharibu dini, mashetani hawa watakaogeuza dini ya mtume wakaifanya ni dini ya manyani na mangedere, wanatokana na wanadamu na majini. Hawa wanadamu na majini ambao ni maadui waovu wahuni, yuhi ba'dhuhum ila ba'dhi, walikuwa wakinong'onezana wenyewe kwa wenyewe, zukhrufal qawli ghurura. Zukhrufal qawli ghurura ni hayo mariwaya ambayo hayana mpango wowote, mariwaya ambayo yametungwa kuja kuiharibu Qur'ani na kuharibu dini ya mtume, ndiyo zukhrufal qawli ghurura. Na kauli hii ameitumia Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam, kullu riwayatin kullu hadithin la yuwafiqu kitab Allah fahuwa zukhrufun, kila riwaya ambayo haikubaliani na kitabu cha Mwenyezi Mungu hiyo ni zukhrufun. Maneno haya ameyarudia Mwenyezi Mungu asema zukhrufal qawli ghurura, walau shaa rabbuka, laiti Mola wako angetaka, ma faaluhu, wasingeweza kufanya haya, lakini Allah anasema fadharuhum, waache, wama yaftarun, na hayo wanayo yatengeneza kuulaghai umma. Kwa hivyo maimamu Ahlul Bait alayhim salam wamekuja kusafisha safisha dini hii ya mangedere na manyani, kama tutakavyoithibitisha katika kitabu hichi cha Al-Muhalla bil Athar cha Imam Ibn Hazmi ambacho nimetangulia kukitaja insha Allah. Kwa hivyo tukienda katika kitabu hiki ukurasa wa 200 kwa mfano, juzuu ya 12 ukurasa wa 200, tuangalie unasema nini ukurasa wa 200 insha Allah. Naam, anasema Imam Malik, faqalat ta'ifatun, likasema kundi moja la ahli sunna wal jamaa, man tazawaja ummahu, Atakayemuoa mama yake au ibnatahu, au mtoto wake, au harimatahu, au zana biwahidatin minhunna, au kazini na mmoja katika wao, fakullu dhalika sawa wa huwa kulluhu zina wazawaj kulluhu zawaj, na ndoa hiyo yote itakuwa ni ndoa. Idha kana aliman bitahrim, hata akijua kwamba hayo ni haramu, lakini inakuwa hiyo ni ndoa. Wa alaihi haddu zina, atapigwa haddu ya zina kamilan. Wala yulhaqu alwaladu fil aqdi, wala mtoto akizaliwa atakuwa hanasabishwa na baba yake. Sasa ikiwa haisihi watu hawa kuoana, vipi inaitwa kwa hiyo ni zawaji? Ha? Yani hata akijua kwamba hayo ni haramu inakuwa hiyo ni zawaji. Subhanallah, hatuelewi ndoa hii. Wa huwa qaulu al-Hasan, hiyo ndio kauli ya Imam Hasan al-Basri, Malik wa Shafi'i wa Abi Thawr wa Abu Yusuf wa Muhammad bin Hasan, wote hao ni maimamu wa Ahlusunna wal Jamaa, sahibi Abi Hanifa. Illa anna Malikan, lakini Malik farraka baina alwat'i fi dhalika bi'aqdi an-nikah wa baina alwat'i fi ba'd dhalika bi mulk al-yamin. Faqala fi man malaka binta akhihi, yoyote atakayemiliki mtoto wa kaka yake, wa binti ukhtihi, na mtoto wa dada yake, wa ammatihi, au akamiliki shangazi lake kwa mambo hayo ya ndoa, wa khalatihi, au halo yake, wa imrata abihi, na mke wa baba yake, wa imrata ibnihi, na mke wa mtoto wake, bilwilada, aliyomzaa, wa ummuhu nafsahu, na mama yake, min arridhaa, wa kunyonya, wa ibnatahu min arridhaa, na mtoto wake wa kunyonya, wa ukhtahu min arridhaa, dada yake wa kunyonya, wa huwa arif tahrimihinna, akawa ajua kwamba hayo ni haramu, wa arafa biqarabatihinna, na akajua ujamaa alionao kwa wao, minhu, thumma wataahunna, kisha akawatembelea akalala nao, kulluhunna aliman bima alayhi, yote hayo akawa anajua, fa innal waladu lahiqun bihi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtoto atakayezaa na watu wote hawa atanasibishwa na yeye, wala haddu alaihi, na hakuna hadi atakayopigwa, hakuna adhabu atakayopewa, hakuna hadi ya zina hapa, walakin yuaqab, atapewa adhabu. Sijui adhabu gani atakayopewa, maana ikiwa hakuna hadi, maanake anamuondolea hadi mtu ambaye analala na shangazi lake wa kunyonya, analala na mtoto wake, alimradi ni balaa. Ndio nikasema hii dini ya manyani na mangedere. Tutakuja kuona kauli ya Abu Hanifa ambayo inasikitisha zaidi. Naam.